Klabu ya Simba ipo katika kipindi kigumu cha vita inayozidi kukomaa kila uchwao baina ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah ama Try Again dhidi ya rais wa heshima wa Simba Mo Dewji. Wawili hao walianza kukosa maelewano baada ya Mo Dewji kuhamisha makazi yake nchini, ambapo taarifa za uhakika ni kwamba anaishi Dubai hadi hivi sasa. Baada ya Mo Dewji kuhamisha makazi, uwekezaji wake Simba uliweza kusuasua, ikitafsiriwa kumwachia mzigo mkubwa wa uendeshaji timu hiyo Try Again ambao umeweza kumwelemea. Try Again alijitahidi kadri ya uwezo wake baada ya tajiri kujitenga kiaina fulani hivi, akihaha huku na huko kutafuta namna ya kuinusuru klabu ya Simba ambayo kwa msimu wa tatu sasa mfululizo imekuwa na matokeo ya kusuasua, jitihada zake hizo zikionekana kuzaa matunda kwa kiasi kidogo sana kisichoendana na kipindi ambacho mwekezaji alikuwa ameshikilia usukani. Try Again adhamiria mapinduzi, amlenga Said Salim Bakhresa. Baada ya Try Again kususiwa timu na mwekezaji Mo Dewji, Try Again aliona uwezekano wa kuweza kuipindua meza, na kama ilivyo ada ya wafanyabiashara wakubwa kuwa na jicho angavu la udhia, Said Salim Bakhresa hakusita kupenyeza rupia, yani maokoto. Vita kubwa iliyopo hivi sasa ni Try Again aliyeko kwenye mikakati thabiti ya kumpindua Mo Dewji kama mwekezaji, kisha nafasi hiyo apewe mwekezaji asiye na mbambamba, yani Bakhresa. Maokoto yanaita tu. Huku Mo Dewji naye akiwa katika mipango ya kujidhatiti kushikilia nafasi yake hiyo adhim ambayo huitumia mara nyingi kama kielelezo cha mali zake, yani Simba Sport Club. Serikali ya koleza vita. Hivi karibuni serikali imetoa agizo la kuanzishwa upya kwa mchakato wa uendeshwaji wa kisasa kwa klabu ya Simba. Kama mtakumbuka vyema, mchakato huo ulianza miaka kadhaa nyuma, haukuwa au haukuwahi kukamilika mpaka hivi sasa. Serikali imetoa agizo hilo baada ya kujiridhisha kuwa mchakato wa awali ulikuwa na makosa mengi, hivyo ulikuwa batili ukikosa uhalali. Agizo hilo limekuwa chachu kwa Try Again na timu yake, kwani endapo ukifanikiwa kuanza, kuna uwezekano mkubwa Simba Sport Club kuwa Bakhresa na wawekezaji wengine kujitokeza na kushika hatamu katika mgawanyo wa hisa, huku ikielezwa kwamba Mo Dewji atarudishiwa fedha zake alizoweza kuzilipia katika mchakato wa awali uliohuishwa, ambako alitajiwa na hisa asilimia 49 za umiliki wa klabu ya Simba. Mo Dewji atupa shilingi mechi ya Yanga. Hii ni tahadhari kwa klabu ya Yanga, Engineer Hersi na wenzie, kama hamjaipata na wapa hii. Mo Dewji amejipanga kuitumia mechi ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024 dhidi ya Yanga kama turufu yake ndani ya Simba. Mo Dewji ambaye inaarifiwa ametenga fungu nono kuhakikisha Simba inashinda mechi hiyo, amejipanga sawia na mkakati wake huo ambao tayari ameshaanza utekelezaji. Mkakati huo wa Mo Dewji ni kwamba endapo Simba ikishinda mechi hiyo atafanikiwa kurudisha imani na mapenzi kwa mashabiki, hivyo kutumia hilo kama zengwe la kuwang'oa Try Again na Mangungu pale Simba. Kila mmoja ana mpango kazi. Try Again ambaye hapo awali alitumia janja janja kuwang'oa aliyekuwa CEO wa club Bibie Barbara na Rweyemamu ambaye alikuwa meneja wa timu kuwachonganisha na mwekezaji Mo Dewji, anahaha kulinda maslahi yake, kwani endapo Mo Dewji akishinda vita hii kwa Simba kushinda dhidi ya Yanga, amepanga kuwarejesha Barbara pamoja na Rweyemamu ambaye hivi sasa yupo kikosi B na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye alijiengua Mkwabi. Try Again ambaye ameungana na Mangungu kumhujumu Mo Dewji nao hawako nyuma, wanatumia turufu yao ya ujanja wa mjini kuhakikisha Mo Dewji anang'oka Simba kwa namna yoyote ile. Inaarifiwa kwamba hata agizo la kuanza upya kwa mchakato wa uendeshaji wa kisasa wa timu ungechagizwa na connection za Try Again pamoja na Salim Bakhresa, na mpaka hivi sasa mpango wao umetiki. Je, nani ataibuka mshindi katika vita hii? Ni watoto wa mjini Salim Abdallah, Try Again au Tajiri Mo Dewji? Just drop your comment hapo chini. Mimi naitwa PD Gwai.